Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dkt. Hassani Abasi ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa studio ya kisasa ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC unaotarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Septemba. Akizungumza baada ya kutembelea ujenzi huo Mikocheni jijini Dar es Salaam, Dkt. Abasi amesisitiza ujenzi huo kujengwa usiku na mchana ili mkandarasi aweze kukabidhi jengo hilo mwishoni mwa mwezi Septemba.
C ni TV ya taifa, of course tuna radio pia kule, lakini inapokuwa ya taifa maana yake lazima iendane na teknolojia, iwe na vipindi bora. Sasa hivi tumeboresha vitu vingi sana, mnaona tuna taarifa yetu ya ridhio imekuwa ndo habari ya mjini. Kwa hiyo studio hii itakuwa ni sehemu ya kuendeleza maboresho ya TBC, muonekano wake, lakini sio tu muonekano kwa maana ya screen, lakini muonekano hata wa mandhari ya studio. Kwa hiyo sisi tunasubiria kwa hamu na tutaendelea kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati.
Naye mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba amesema kuwa studio hizo zitakabidhiwa kutoka mikononi mwa mkandarasi mwezi Septemba, ambapo pia shirika hilo litazindua rasmi channel ya TBC 2.
Ya kwamba mwishoni mwa Septemba ili jengo leo limekamilika na itakuwa ni studio kubwa kama nilivyosema, kubwa na bora ya kisasa kuliko zote nchini kwetu na naamini Afrika Mashariki na Kati na maeneo ya kusini. Nimezunguka zunguka huko. Kwa hiyo itakuwa ni studio bora sana. Tutazindua TBC 2 na yenyewe itakuwa inaruka katika visimbuzi mbalimbali kama television ya kibiashara. Kwa hiyo itaonekana zaidi kuliko ilivyo sasa.
Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba anafanya kama inavyotakiwa, kwa sababu hili jengo ni jengo ambalo tunatakiwa liende inavyotakiwa na lijengwe kama ambavyo linatakiwa lijengwe na litoke vizuri kama inavyotakiwa lifanyike. Kwa hiyo michoro yote, maelekezo yote, tuko hapa kila siku kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kama ambavyo tunamshauri na kama ambavyo iko kwenye mchoro.
Jiwe la msingi la studio mpya za Shirika la Utangazaji Tanzania TBC liliwekwa mwishoni mwa mwezi Machi na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe.